Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Msanii Barnaba aka Mopao ame'share challenge ya ambayo inahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni challenge ambayo unaiona kwenye screen yako inapita hapo, ikimuonesha Barnaba anasali huku kukiwa na maudhui na sauti ikiwa inapita ikisema Allah Akbar. Na kwenye caption ameandika "Challenge Muslim Ramadan Karim, stay away from my phone, have faith in Mopao, just me and my doll partner all time wife." Sasa akamalizia kuandika anasema kwamba takbir, just challenge not serious, ikimuonesha kwamba mke wake akija kuchukua simu ambayo ilikuwa ikiita yeye akiwa anasali na akawa anamvuta, I mean, mke wake akiwa anachukua simu akiwa ameng'ang'ania na wakawa kama wanavutana vutana fulani hivi yeah, lakini kwenye caption akiwa akimaanisha kwamba hiyo ni challenge tu, hakuwa na userious wowote kuhusu dini. Lakini kwenye caption mimi nikaenda mbali zaidi kwenye comments, watu ambao walikuja kucomment ile video walikuwa ni comments ni nyingi sana, lakini nimependa comment moja ikitoka kwa Privadinho kutoka pale Young Africans, yeye akisema kwamba aliandika comment na kuandika ya kwamba hii challenge yako nimeona mara nyingi Waarabu wanaitumia sana, lakini kwa hapa kwetu ukiifanya hivi watu watakuja na hard feelings. Afrika ndio sehemu ambapo tunamjua Yesu kuliko Wayahudi na tunamfahamu Salalah kuliko Wasaudia wenyewe. Tegemea comment negative nyingi. Baada ya Priva kuandika hivyo, Priva tu peke yake amejibiwa mpaka sasa mimi ninavyochukua hii posti amejibiwa na watu 107. Kwa hiyo ukienda kuangalia watu waliomjibu Priva mule ndani, alo, ni mambo mengi mengi mengi. So kitu ambacho nimekiona kwa Barnaba, of course nimekipenda na mimi, na watu mtegemee challenge yangu na mimi nikifanya hivyo muda si mrefu. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona hapo ni comments za waja wamekuja, lakini of course kuna wengine wamecomment positive, kuna wengine wamefurahi na kucheka, akiwemo Professor J, lakini wengi wamekuja na majibu kuhusu dini ambayo Barnaba amekuja nayo. Ndio hii hapo kionjo ambacho nakuachia Barnaba akiweza kutupa challenge kuelekea kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na Kwaresma kwa ujumla.